Waislamu wa Dar es Salaam mtakuwa mashahidi. Mimi nilikuwa safari kuanzia tarehe 23 mwaka jana mwezi wa 12 katika hesabu za kalenda ya namba za kizungu, kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka jana mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu, siku 16 mfululizo, kliniki zetu sisi zote zilitoa huduma ya vipimo bure zote. Hatukutoa huduma bure kwa sababu sisi matajiri. Tulikuwa tunataka watu watofautishe majibu yetu na majibu ya hospitali zingine, watofautishe matatizo walionayo, huduma walizopewa kwetu na tofauti ya huduma za hospitali zingine. Ndugu zangu, naomba niwaambie, huduma tunazozitoa katika hospitali zetu sisi zinatanguliza kwanza Mwenyezi Mungu, baadaye tiba inafuata. Na kile tunachokipata tunakitumia kuwaelimisha zaidi Waislamu. Kongamano hili mnaloliona leo linafanyika hapa, wallahi tumetumia zaidi ya milioni 7. Na hakuna Muislamu kati yenu atachangia hata 10 mpaka tunaondoka hapa. Tumeliandaa hili tukidhani Waislamu watakuja kwa wingi, tuwafundishe hali ya mambo ilivyo. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Tunaandaa kongamano kuwasaidia watu na kuwaelimisha watu, kiingilio ni bure. Muislamu mwingine ndo anakuwa wa kwanza kupiga vita huduma hiyo na kulihujumu hilo jambo lisiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu Kishki alipotumiwa hii message kwamba usiende kwa Dr. Sule, Sule ni tapeli, aliniforwardia ile message. Mimi nikampigia simu Kishki, nikamwambia Kishki, wewe shahidi na Waislamu wengine mashahidi, tangu mwezi wa 11 mwaka 2011 mpaka kufikia leo hii mwaka 2014 hakuna Muislamu anaweza kuthibitisha Sule alisimama msikitini akachangisha, hayupo. Na zaidi ya miaka miwili na miezi kadhaa sijagusa msikiti wa mtu kusema nataka mchango, tena nataka nifanye jambo fulani, haijatokea. Natoa kile ambacho Mungu ameniruzuku kufanya kazi ya dini, mtu pia anatangaza hao ni matapeli. Sasa unatapeliwa nini? Akili kitu gani? Maana pesa hujanipa, hauna kutapeli akili kunisikiliza, nitabaki na akili zako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndo hali halisi ya Waislamu tulivyo. Yaani Muislamu, niseme tu Waislamu wengi wamekuwa hawapendi mambo ya kheri, lakini sisi hatutachoka kuielimisha jamii. Nikwambie tu ndugu yangu Kishki, nasaha zako nimezipokea. Tarehe 23, 25 tunakomaa tena hapa hapa. Mwaka huu safari hatupeleki tarehe 29 kwa sababu tunataka tuiwahi Pasaka. Na hapa lazima tumtafute mtu tuje tumkaange. Kwa hiyo ipo tena hapa hapa, na tutatumia gharama, hatutachoka. Ifike mahala sisi wajibu wetu tumetekeleza, wanaotakiwa kusikiliza waache, majibu yatapatikana kwa Mungu. Si tutafikisha tu ujumbe, hatutaona shida, kwa sababu si tunaamini katika hili Mungu ametulipa. Madhali tumetiania watu 1500 karibu wakae humu ndani wasikilize, tukakodi viti na vimekaliwa na vingine vimebaki wazi. Si tunaamini hakuna kiti kilichobaki wazi ambacho Mungu hatakilipa, kwa sababu nia yetu sisi ilikuwa watu wapokee ujumbe. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba niwaambie tena, Mungu akipenda, tuseme inshallah, kati ya tarehe 23 na tarehe 25 tutakutana tena katika ukumbi huu.
Na tutaendelea tena na jitihada hizo za kufikisha ujumbe, na tunayafanya haya ili kupeleka Uislamu mbele. Hakuna mtu yeyote anayetusaidia hata shilingi 10, na wala hizo fikra na maneno. Kakaangu Alhadi, ndugu yangu Omari hapa juzi, wakati niko nyumbani kwake tunapanga ratiba ya jambo hili. Bwana Alhadi anaishi Magomeni, niko na Salmu Ibrahim, asema Dr. Sule sasa imeletwa kali kuliko zile za zamani, kwamba Sule unahesabika we kontena la wakubwa. Yaani mimi nabeba unga wa wakubwa, na mtu alitoa hoja kabisa, kama Mozambiki tu kaenda ndo kanunua Land Cruiser. Swali la kujiuliza, mbona Kishki kafika mpaka mijini huko hakurudi hata na Karina? Mbona Dr. Sule kaishia vijijini tu huku Mozambiki, karudi kanunua gari ya milioni 100? Na huyu sio kontena, huyu ndo linaloenezwa saizi, Sule ni kontena. Sasa nanyi wageni mmekuja kutoka Marekani ndo mtaambiwa mmeniletea kabisa na uonga wenyewe niuze. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mtihani. Yaani akili ya Waislamu wengi, ili mtu wa dini afanye kazi ya dini awe maskini maskini tu. Ukiomba mchango unatukanwa tapeli, ukiwa nacho kontena unauza unga. Sasa heri iko wapi kwenu nyi Waislamu? Imefikia mahali watu wanasema Dr. Sule na kazi ya dini kaacha, siku hizi mihadhara hafanyi. Hakuna maneno ya uongo kuliko hayo. Mimi siku hizi nafanya kazi ya dini sana, sema sifanyi zaidi Dar es Salaam, nafanya kazi ya dini nje ya Dar es Salaam mara nyingi. Hapo nje ukitoka ziko CD tumesilimisha na kesi, na mimi juzi tu tumesilimisha watu, tuko Morogoro pale, tumefanya mihadhara Tanga, tumefanya mihadhara Dutumi, vijijini kule maporini. Chumba unacholala hakistahili, lakini kutokana na mazingira ya kazi ya dini unakubali kulala hivyo na kazi ya dini ifanywe. Ndugu zangu, sisi kazi ya dini hatuna mpango wa kuacha wala hatufikirii kuacha. Sisi tutaendelea na huduma. Na hapa ilitolewa hoja ya watu waliotumia njia za uzazi wa mpango, madhara yake. Naomba nirudi kwenu kina mama. Ofisi yetu leo ilikuwa imepanga watu wapimwe, watu wapewe huduma ya kutolewa detoxification, kufanyiwa detoxification na kadhalika. Na dokta ameeleza vitu vingi. Tunaposema sindano moja ya uzazi wa mpango inakugharimu sumu miaka 2 na miezi 6, sio jambo la maskhara. Sumu ni kitu chenye madhara, na ndio maana leo wanawake wengi wamekuwa na matatizo ya magonjwa ya kensa kwa sababu ya lifestyle tunayoishi. Katika kulithibitisha hili, naomba mama wawili ambao wamewahi kutumia njia ya uzazi wa mpango yoyote, ima sindano au vidonge au ametia kitanzi au ameweka vile vijiti katika mkono wake, naomba anyoshe mkono tumfanyie mfano na watu wengine waliopo kwenye ukumbi washuhudie kwa faida yao. Nani yuko tayari tumpe huduma ya bure kwa faida yake? Nyosha mkono kina mama wawili. Aliye tayari inuka, njoo hapa mbele, nenda kule mwisho kule, nataka litakalotokea pale liwe mfano kwa kina mama wengine. Nenda kule mbele, maana tukiwaambieni hili jambo lina madhara mnahisi kana kwamba tuna jambo tunalitafuta. Si kweli. Naomba kina mama wawili tu kwanza, wawili tu. Madhari waliotangulia ni wawili, mliobaki sasa inabidi mbaki. Au mna mashine nyingine? Nyie watu wa mashine huko mna mashine mbili na mna vyombo vya kutosha ha? Naomba ongeza mama wengine wawili, na naomba kina mama mkae muone na kina baba mkae muone, ili mthibitishe tunachokisema. Tunaposema mmeathiriwa kwa kiasi wawili, sasa mbona mnaenda wanne? Angalia wanavyokimbizana kama mbio za marathon. Kina mama wana matata kweli, utafikiri wanakimbizana mbio za marathon. Haya, na wawili waliokuja waweke, hata kama watakaa mpaka saa 1 kama faida ya wache tuko. Rudini kule kule kina mama, kaeni kule kule msubiri. We dada, kama unaweza kuvumilia mpaka baadaye rudi, kama uwezi basi rudi kwenye maeneo yako. Kwa hivyo Kufurahia huduma ya tiba kutoka katika kwa Waislamu wenzetu. Ndugu zangu, naomba niwaambie, katika kliniki zetu sisi tuna mambo matatu ya mfano ambayo pengine huwezi kuyapata katika hospitali nyingine. Sifa ya kwanza iliyopo katika kliniki yetu ambayo huwezi kupata katika kliniki nyingine kirahisi rahisi, ndiyo kliniki pekee mgonjwa anapofika kwa ajili ya huduma, anapotakiwa kufanyiwa uchunguzi, vipimo na utafiti juu ya matatizo yake, mgonjwa haulizwi swali lolote kwanza, na sisi tutamchunguza na kumueleza anaumwa nini. Tunaweza kumwambia mgonjwa tatizo lake bila ya kujieleza, kwa sababu mbili kubwa ambazo Mungu ameturuzuku. Kwamba sababu ya kwanza, hospitali zetu zina madaktari professional, kwa maana daktari kwa maana ya daktari, sio tu kwa sababu anajua sana maki na habati sauda kuzichanganya.